Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kaifa taj'alu usrataka qurrata a'yunin lak, vipi unaweza kuifanya familia yako iwe ni kiburudisho cha macho au iwe ni kitu ambacho kinachoyafurahisha macho yako? Awalan, tukiangalia jambo la kwanza, biduai waliltijai ila rabbi sama, ni kwa kupitia dua na kuelekea kwa Mola mlezi wa mbingu saba. Liyuslaha zawjata wal aulad, lengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kumfanya awe mwema mke wako pamoja na watoto wako. Falqulubu baina isba'aini min asabi'i llahi jalla wa ala, kwa sababu nyoyo za wanadamu ziko katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha kaifa yashau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibadilisha nyoyo kadri anavyotaka, jinsi anavyotaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaubadilisha na kuugeuza moyo wa mwanadamu. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal quluba, hakika ya nyoyo za wanadamu, baina isba'aini min asabi'i llahi jalla wa ala, zipo baina ya vidole viwili kutokamana na vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazibadilisha nyoyo hizo, au huwa anazigeuza nyoyo kama hizo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2140. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1685. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wakad wa'ada Allahu man da'ahu biijabati ad-du'a, na hakika ametoa ahadi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye atamuomba, atakwenda kumjibu maombi yake, atakwenda kumjibu dua yake. Faqala jalla wa ala fi kitabih, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Hiyo ni Suratu Ghafir aya nambari 60. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana duau ibadillahi salihin, ilikuwa dua ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola wetu mlezi, tupe kutokamana na wake zetu na kutokamana na vizazi vyetu wanawake na watoto ambao watakuwa ni kifurahisho cha macho yetu, itakuwa ni kiburudisho cha macho yetu. Haya ni maneno ya watu waliokuwa wema, walikuwa wakimuomba Allah jalla fi'ula. Lakad suila Hasanul Basri rahimahullah, siku moja aliulizwa Hasanul Basri, huyu ni tabi'in katika wale wa mwanzo, an qurrati a'yun, aliulizwa kutokamana na kiburudisho cha macho, aliulizwa kutokamana na kile ambacho kinachofurahisha macho. Faqala, akasema, almu'minu yara zawjatahu wa waladahu yuti'una Allah, ni pindi mu'min atakapomuona mke wake na kumuona mtoto wake anakwenda kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio ambao wanaofurahisha macho ya yule baba ambaye yupo katika nyumba ile. Nenda kwenye kitabu Zadul Masiri Libni al-Jauzi utakwenda kuyapata maneno kama haya. Kwa hiyo tumeona ya kwamba jambo la kwanza ambalo litakwenda kuifanya familia yetu iweze kuwa ni kifurahisho cha macho yetu, Iwe ni kiburudisho cha macho yetu. Tunatakiwa tuwaombee watoto wetu na kuwaombea wake zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awafanye wawe ni watu wema, wawe watamfanyia ibada Allah jalla fi'ula, wawe watamuabudu Allah jalla fi'ula. Watakapokuwa katika mazingira hayo, basi familia zile ndizo zitakuwa zinafurahisha macho kwa waume zao.